Ukisikia risasi usishtuke ama upanic. Ye kas kumena.
Ungependa kurudisha mchanga, karibu.
Umat kando. Amdani kerker kebe.
Right, left, right, left, right, left, right. We have come together to lay to rest.
Fire! Without firing. Fire! Reload!
Die in Christ, for God will bring them to life with Jesus.
Attention!
What we are telling the government, watuambie serikali bado iko ama imeisha. Because hata huyu jambazi bila suruali ameua hii jamaa, bado anatembea na bunduki yake. Tunapoongea sasa, anatembea na bunduki yake na hakuna wakati atashikwa, na ila ameua mtu. So tumeshindwa. Hii nchi kuna class ya wengine inasaidiwa ikitokea shida ama ni nini? Because hata hii operation iko Laikipia haijawahi kufanywa Baringo. Na imagine Baringo tumekuwa na hiyo shida kuanzia 207 mpaka wa leo, lakini sijawahi kuona operation ile imefanywa kama ya Laikipia. So tunataka serikali wakuwe very clear kwa hii vita ya wizi wa mifugo ama cattle rustlers ama wauaji, because kuna mayatima mingi. In fact, katika sehemu hii saa hii, wacha hata huyu ameuliwa Laikipia. Katika sehemu hii saa hii unakuta shule moja wako na mayatima 50, 60, 30. At the end of the day, ukifanya percentage ya mayatima katika mashule ya sehemu hii ni 50% ama 60%. Na ila serikali inatuambia wanalinda watu na mali yao. So siku hii ya leo tunapozika ndugu wetu Amdany, tunataka kumwambia serikali wa come out very clear, watuambie sisi ni Wakenya ama sisi ni second hand, because hatuwezi uliwa namna hii. Kesho hata ule tumemwombea Mungu apate kazi, tayari hii imerudi na sanduku.
Na hii shida yote ni serikali, kwa sababu wanawajia wakora mabunduki. Mabunduki kuanzia Garissa all the way mpaka hapa West Pokot ni mamilioni ya mabunduki ambaye hata huenda ikawa atakuwa shida katika serikali ya nchi hii kuweza kutoa hiyo mabunduki kwa hao wakora. So ni kumaanisha sisi pastoral communities tunaishi kwa shida na ni hofu, na tunaishi kwa neema ya Mungu tu, kwa sababu hii mabunduki ataenda kumaliza sisi. Kama serikali hawezi enda fanya kitu. Imagine saa hii tunaposhika Amtany, wako na watoto wawili wadogo, ingine iko miaka 10, ingine iko miaka 5. Imagine maisha kama hiyo, na wengine na wengine na wengine. So tunamwambia serikali wajitokeze, wachukue mabunduki if they are serious, wanachunga watu yake, wachukue mabunduki.
Tunaendelea kushika wale ambao raia ambao wanauawa na wakora, tunaendelea tena kushika askari ambao wanauawa na wakora. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba serikali, they have to pull up their socks, waone ya kwamba Kenya hii imeweza, wakora wote wameweza kutolewa ili Wakenya waishi kwa njia ya amani. Askari ambao tumetuma waishi, wafanye kazi ambayo tumetumanisha hawa, sio kuja kufua watu wakora ya ng'ombe hapa. Vile vile nataka niseme ya kwamba Laikipia serikali wameweka nguvu yote. Saa hizi hapa ambao nina point mahali ambayo inaitwa Kamweto, mahali inaitwa Kamweto, nini, Chepkeu, mahali inaitwa Chepkesin, mahali inaitwa Chepkesin. Hapa hapa tu. Shule hakuna shule hapo. No school. Ilhali serikali sasa wameweka nguvu yote Laikipia, mpaka leo tunapoteza mtu kama huyu. Watoto hawako shule, mashule zimechomwa, ilhali serikali hawajajenga. Tuko na IDPs kiasi gani? Zaidi ya watu 3,000. Lakini sasa wanakaa.